Tunaelekea kaunti nambari 6. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amemfuta kazi waziri wa afya Gifton Mukaya kufuatia malalamiko ya wananchi kuhusu kudorora kwa sekta ya afya katika kaunti hiyo. Hatua hii pia inajiri wiki mbili tu baada ya wanahabari kuandamana hadi katika ofisi za gavana wakimshutumu waziri huyo kwa kuwadhalilisha na kuwasingizia kupokea rushwa kwa ajili ya kufichua changamoto zinazokumba sekta ya afya. Mwandishi wetu Keith Simiyu anatuarifu zaidi.
Ya hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na hivi majuzi tu Gavana Andrew Mwadime aliweza kumfuta kazi waziri wa afya Gifton Mukaya kwa kusema kwamba baada ya jamii na eneo zima tu wakazi wa Taita Taveta kuzidi kulalama kudorora kwa huduma za afya ndani ya kaunti hii. Nimepata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washikadau ndani ya kaunti hii kuhusiana na hisia hizo na kuhusiana na hatua hiyo ya gavana kumfuta waziri huyo, na hapa hisia zao.
Kuuliza gavana wa kuja, je, kupeleka Mukaya nyumbani, je, madawa yatapatikana hospitali? Hali itabadilika? Hiyo ni changamoto kwake bado, kwa sababu utaweza kuwa umefuta Mukaya waziri wa health, lakini bado shida zibaki pale pale. Utafika pale hospitali bado unapata panadol hakuna, utafika pale uone tena bado shiti, walikuwa wanasema bado watu wanaenda na mashiti zao, watu wanaibiwa mashiti. Yani kuna mambo mengi. Mochari kuna wakati watoto wa daktari walikuwa wamefariki, wakawa wanasema kuna dawa kuweka maiti. Yani ni mambo mengi. So je, atarekebisha? Amempeleka nyumbani, tumeshukuru. Lakini governor wa kujaa, madawa yatakuwa mpaka kwa gate vile kwa wamesema. Haya, na mawaziri wengine kama tuko na waziri wa sport, kuna waziri wa trade, hawa mawaziri hao wamelala, hatujui nini wanafanya Taita Taveta County. Yani ni pesa zinakuja, hatujui ni nini wanafanya kwenye department. Tunataka apige reshuffling kote na yeye awajibike tena governor. Akiwapeleka nyumbani tuone tofauti. Tuone tofauti kwamba kimefanyika kweli, waziri alienda nyumbani na kuna tofauti imekuja kama ya madawa tena hospitali.
Nimeona imekuwa chini kwa upande mwingine, maanake pia mimi yani ikiwa kwa mbali nawasikia venye wenyewe pia wanaongea, wanadaisha bwana, kuna madawa hakuna, mara masindano, mara nini, yani kumaanisha yani health yetu yani Taita County imeenda down. Ingawa nilikuwa sijapata hizo habari hizo za kufutwa kwa waziri, lakini nimeona bado kuna changamoto.
Bado kuna changamoto kibao, unacheki, bado kuna madelay juu hata kuna wagonjwa wengine wako hapa ndani bado wanasuffer jo, unacheki, madokta wako active sana vile, yeah man.
Ndio hisia mseto kutoka kwa wakazi hawa, baadhi yao wakizidi kushutumu sekta hii ya afya kwamba bado huduma bado ziko chini, huku wakitaka tu kwamba Gavana Andrew Mwadime kuweza kuangazia sekta hii kwa undani mno. Kwa sasa ni naibu gavana Christine Kilalo ambaye amechukua usukani wa kusimamia sekta hii ya afya, wengi wakitaka kwamba dawa ziweze kuletwa katika hospitali hii haswa ya rufaa ya Moi Voi, na huku pia wakazi wengine wakizidi kusisitiza kwamba umuhimu tu wa sekta ya afya kuweza kuangaziwa kwa undani ili mradi waweze kutoa huduma bora kwa wakazi wa Taita Taveta. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.